Mtazamaji wa FASDO Series. FASDO Series ni kipindi ambacho kinachotayarishwa na shirika lisilo la kiserikali la Faru Arts and Sports Development Organization na kuletwa kwenu kupitia TBC2. Jina langu naitwa Ibrahim Said Shati na ndio mtangazaji wako ambaye nitakuendeshea hii show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. FASDO Series ni kipindi ambacho malengo yake ni kukuza na kuvumbua vipaji. Leo tupo na mgeni. Bwana, watazamaji wangependa kufahamu jina lako na pia kitu gani ambacho hapo unajishughulisha nacho.
Okay, mimi kwa majina naitwa Mr. William Alphonce, ni msanii wa kuchora, ndio kazi ambayo inanilisha mjini hapa.
Bwana anaitwa William Alphonce, kazi yake ni ya kuchora. Kuchora ndo kunamfanya mpaka anakula na mpaka hivyo mambo anavyonawiri. Alphonce, naona kwenye meza kuna picha nyingi sana. Hizi picha zote umezichora wewe?
Yaani nimechora mwenyewe hizi picha.
Zote?
Zote nimechora mwenyewe.
Bwana uko vizuri sana.
Asante.
Kitu gani ambacho labda kimekusukuma mpaka umeamua kujikita kwenye masuala ya uchoraji?
Kiukweli kabisa fani hii tangu nikiwa mtoto mdogo ndio nikaanza kujitambua kwamba naweza na uwezo wa kuchora kitu kikaeleweka kabisa na watu wakafurahia vizuri sana.
Ah, okay. Na uliwahi kusomea labda au tu ndo talent ambayo umezaliwa nayo?
Pamoja na kuzaliwa nao hii kazi, lakini nilienda kusomea.
Okay.
Nilianza chuo mwaka 2015. Nimemaliza mwaka 2017.
Picha kama hii labda nikitazama imegharimu vitu vya aina ngapi labda kwenye kuchora kwake?
Kwanza kabisa nikianza na karatasi yenyewe.
Ndio.
Karatasi hii kwa stationari kubwa za pale Kariakoo inauzwa kwa shilingi 1500. Na vile vile pia katika uchoraji niliotumia hapa, nilitumia penseli za aina tofauti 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 yani.
Yeah.
Kuna penseli namba 8, kuna namba 5 na kuna namba 2 pia. Namba 2 nikiwa namaanisha kwamba ni sehemu ambayo ni kwenye ndevu kama hivi unavyoiona ndevu hizi. Nimetumia namba 2. Huko nimetumia namba 8 kwa ajili ya kukoleza zile nywele ili ilete uhalisia wa picha.
Mpenzi mtazamaji, Alphonce William kama ambavyo anavyoongea anakwambia hii picha imegharimu penseli za aina tatu mpaka imefikia hapa. Lakini anakwambia ili karatasi yenyewe Kariakoo inauzwa shilingi 1500. Kwa hiyo ukiangalia kabisa hii picha, ukiangalia kuna penseli ya kwanza, penseli aina ya kwanza, penseli aina ya pili, lakini pia unakuja kupata penseli aina ya tatu. Ni hivyo ambavyo yeye alivyofanyaje, alivyofanya.
5.
Ni jinsi gani ambavyo Alphonce alivyokuwa na talent ya kuchora. Alphonce, kuna vijana wengi ambao wana talent kama hizi za kuchora, lakini pia wengine wanaimba na pia wako kwenye drama za maigizo, lakini wao hawakuamua kutumia talent yao kupata kipato kama wewe, wameamua kujikita kwenye mambo mengine, hususan kwenye madawa ya kulevya. Wewe watu kama hao huwa unawashauri vitu gani? Kwa sababu wana talent lakini pia wameshindwa kuendeleza talent zao, wameamua kujikita kwenye makundi ya ajabu.
Kiukweli vijana wenzangu, kazi zipo nyingi na kazi hizi ni za kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Ni bora zaidi kijana, kama una kipaji chako ukakitangaza watu wakijue, wakishakifahamu wewe utapata matunda tu. Unaona vijana wengi tunaona wanakata tamaa mtaani, wanakaa wanavuta madawa ya kulevya, wanaiba, wanaingia kwenye ubakaji. Hii sio kazi nzuri. Bora ukafanya kazi ambayo ni kama hivyo unavyoiona hivi, kazi ya halali kabisa. Kazi ya umachinga ni nzuri, kazi ya udereva ni nzuri, kazi ya ukonda pia ni kazi nzuri tu, hata ualimu pia. Fanyeni kazi vijana wenzangu. Mimi napata matunda sasa hivi kupitia kazi hii. Nilianza kujitambua tangu nikiwa kijana mdogo sana, ndio maana nimefika hapa. Bila bidii yangu nisingeweza kufika hapa. Vijana wenzangu, tujitambue, tunachokifanya tujitambue, tutafika mbali.
Mpenzi mtazamaji wa TBC2, William anakwambia vijana mjitambue, kwa sababu mkijitambua mnaweza mkafanya kitu kizuri kama ambavyo anavyokifanya yeye. William, naona hapa kuna hii picha ya Jacqueline Wolper. Picha kama hii labda umechukua siku ngapi kuichora mpaka kutimia, yani labda mpaka inakamilika kabisa, siku ngapi?
Oho, unapoanza kuchora picha, fikiria kwanza unachoenda kukifanya ni nini.
Ndio.
Fikiri, anza kutengeneza grafu ya eneo hilo ambalo unataka kufanyia kazi yako, then anza.
Ndio.
Utakapojisikia umechoka, pumzika kidogo kama dakika 15, 12, then endelea.
Yeah.
Utafanya kitu kizuri sana. Mimi wanafanya kazi kwa lisali moja au masaa mawili. Kazi inakuwa imemalizika kabisa.
Huwa unafanyaje baada ya kuchora hii picha?
Kwanza kabisa kazi hii ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kuna kipindi huwa nakuwa na pesa ya kujitosheleza.
Ndio.
Huwa nachukua maamuzi ya kwenda Kariakoo na kununua frame ambayo inauzwa kwa shilingi 15,000 na kuitia ile picha mle kwenye frame, alafu then nawapelekea wale wahusika ambao nimewachora.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo tukisema frame tunazungumzia ni hii hapa, si ndio?
Frame kama hii.
Kwa hiyo hii akizungumzia frame ambayo anaifuata Kariakoo ni hii inauzwa shilingi 15,000, si ndio?
Yeah.
Alafu ndani ndo unaiweka hii picha. Kisha itia kwenye frame unakuwa unafanyaje? Labda unakuwa unampelekea huyu mhusika au labda unakuwa unafanyaje?
Nampelekea mhusika ambaye nimemchora kwenye ile picha. Labda Jokate, Diamond, Harmonize, nawapelekea watu kama hao.
Yeah. Ndio. Leo niko na William Alphonce, huyu ni mchoraji. Yeye ameamua kujikita kwenye masuala ya kuchora ili kuhakikisha anapata kile kitu ambacho anachokihitaji katika maisha yake na kutimiza malengo yake. Tukiangalia pia hapa kuna picha zingine ambazo labda kama hii. Hapa pia ulitumia hii ni pencil au ni pen pia?
Kuna pen inaitwa white pen.
White pen.
White pen ni kwa ajili ya kutengeneza zile sehemu labda kama unamchora mzee.
Ndio.
Kama unamchora mzee, hiyo pia ni muhimu kwako.
Ndio.
Itakusaidia kwenye upande wa mvi, kama ndevu na vitu vingine.
Kwa hiyo Alphonce, unataka kuniambia hata mimi nikikwambia pia unichore unaweza ukanichora?
Na kuchora vizuri sana.
Bwana mpenzi mtazamaji, niko na Alphonce napiga naye story. I said enjoy kwa sababu kijana kama mimi lakini pia kijana kama wewe ambaye unatuangalia sasa hivi, lakini ameamua kujikita kwenye masuala kama haya ili kutimiza malengo yake na ndoto zake. Kwa hiyo umeniambia hata mimi pia unaweza ukanichora. Mimi nikikwambia unichore labda unaweza ukagharimu shilingi ngapi labda picha mpaka ikamilike? Nataka picha yangu iwe kama kwenye frame kama hii.
Ni maelewano tu, ni maelewano baina ya mimi na wewe. Tunaelewana, tunafanya kitu kizuri.
Sasa kuna mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi naye pia angependa kuchorwa kama huyu dada, sawa?
Yeah.
Lakini pia picha yake pia iwe kwenye frame kama hii. Labda kwa picha kama hii wewe huwa unafanya shilingi ngapi ukinitoa mimi? Kwa mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi, labda kama nataka.
Mimi huwa nafanya kwa shilingi 30,000.
William, mimi kwanza nikupe hongera kwa sababu ni moja ya kijana ambaye umeamua kujiajiri wewe mwenyewe, si ndio?
Naam. Sawa sawa.
Tofauti na wale wengine ambao wanasubiri kuajiriwa ndio wapate kufanikisha malengo yao. Labda tupige story kuhusiana na hii talent yako ya kuchora. Hii talent kuna mtu ambaye labda amegundua kama wewe unajua kuchora au wewe mwenyewe tu ulijigundua bila mtu kukugundua labda?
Kiukweli kabisa nilijigundua mimi mwenyewe. Naam.
Watazamaji wanatuangalia sasa hivi, labda wangependa kuona talent yako ya kuchora live. Wewe unataka kuwachorea kitu gani ili uamini kama unajua kuchora?
Nadhani watajionea wenyewe kwa sababu nikiongea itaonekana kama nawadanganya.
Ndio. Bwana anawaambia
Acha nifanye ili watu waone.
wacha afanye ili nyinyi muone. Sawa, tumwangalie Alphonce anaenda kutuchorea kitu gani ili tumpe hizo marks zetu. Tunampa marks ngapi? 10, 20, 30, 40, 50, au sio?
Mtazamaji wa FASDO Series, nadhani tumetoka kumuona hapo Alphonce akituchorea picha ya ndege, ni jinsi gani alivyokuwa na talent kubwa sana ya kuchora. Ameweza kutumia peni kwenye kuchora, na mara nyingi sana huwa wanasema mtu ambaye anayechorea peni ni mbaya sana, kwa sababu peni mara nyingi huwa huwezi kufuta, lakini penseli unaweza kufuta. Alphonce yeye ametumia peni kwenye kumchora ndege. Tunaona hapa kuna huyu ni ndege yupo kwenye kiota chake, lakini hapa pia kuna watoto ambao wamewaletea chakula. Kwa hiyo ni max, wewe mwenyewe utampa max ngapi Alphonce kwa hii picha ambayo ameichora? Ulifikiria kitu gani labda mpaka ukaamua kuchora picha kama hii?
Ni idea tu ambayo imekuja kichwani.
Ni idea.
Nikafikiria kwamba hiki ni kitu kizuri, hata hadhira ikitazama watafurahishwa na hiki kitu tunachokifanya.
Ndio.
Yaani hii inamaanisha kwamba ni jinsi gani hata viumbe hawa wana malezi bora kwa watoto wao.
Okay. Ndio.
Na ndio maana nikachora kitu kama hiki, nikiwa namaanisha hata kwa wanadamu pia inawezekana kitu kama hiki.
Kuna vijana ambao wanatuangalia sasa hivi Alphonce, wao pia wana talent kama hizi, lakini wanasema kwamba serikali haiwasaidii, wanashindwa kutimiza malengo yao. Wewe hii kauli unaipokeaje? Pia unaikosoaje kwa upande wako? Hivi ni kweli mtu anaweza kushindwa kutimiza malengo yake kwa sababu labda serikali haimpi support?
Kiukweli nakataa. Nakataa kabisa yani. Kwa sababu juhudi yako wewe ndio mafanikio yako.
Ndio.
Uoga wako ndio maskini wako.
Juhudi ndio ambayo inamsogeza mtu kutoka nafasi fulani kuingia nafasi nyingine. Naona pia hapa kuna Ommy Dimpoz na hii picha tayari, hii picha imeshaisha tayari.
Imesha bado sijamalizia.
Bado.
Kuna vitu ambavyo natakiwa niviweke ili aonekane yeye kama yeye.
Ndio.
Hapa bado. Lakini nashangaa watu wanaitambua, wanaijua tu.
Kwa hiyo of course sasa mimi pia nilivyoiona nimejua kama ni Ommy Dimpoz. Kwa hiyo hapa ukiangalia ni kitu gani ambacho labda kimekosekana kwenye hii picha?
Ni picha shading.
Shading.
Yeah.
Shading. Shading kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi, kuna watu ambao kuchora wao hawajui. Shading ni nini labda?
Shading ni shading ni aina ya kuweka shape ya picha ili ije kwenye uhalisia wake. Kuweka urembo yani.
Kwa hiyo tunasema imekosekana urembo.
Urembo wake umekosekana.
Okay. Kwa hiyo na huo urembo pia ni urembo unatumia pencil ama inategemea na ule urembo ambao yeye picha yake imepigia na rangi gani ndio unatafuta urembo.
Kutokana na picha ilivyochorwa na peni, basi nitacheza na peni hiyo hiyo. Nikicheza na penseli nitakuwa nimekosea sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe kwa mfano picha ukiwa umechora kwa peni huwezi kuchora na pencil.
Hawezi kuchora na penseli.
Unaharibu.
Unaona kama hii.
Ndio.
Hii picha bado haijaisha. Lakini ukimwangalia kwa watu ambao wanamfahamu huyu dada, wakiangalia hii picha wanajua tu ni fulani. Hata kama haijaisha.
Kwa hiyo hapo ukitia pencil umekosea.
Umekosea.
Unatoa tofauti gani labda baina ya wachoraji wa Tanzania na pia na wachoraji labda wa nchi zingine? Tofauti yetu sisi ni kitu gani labda?
Tofauti wetu inafahamika wazi kabisa kwamba wenzetu kidogo wametutangulia, kwa sababu wenzetu wana vifaa vingi sana tofauti na sisi wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sisi wa Tanzania tumemisi sana kwenye upande wa kuchora na penseli, lakini wale wenzetu mara nyingi nimekuwa nikiwafuatilia kwenye akaunti za YouTube.
Ndio. Ndio.
Wanaweza kuchora kutumia spray, puliza hivi wanapuliza, wanatengeneza kitu kizuri kabisa na kwenye vifaa maalum.
Ndio. Sasa wewe baada ya kusoma YouTube labda wapi kuwaona watu wanafanya hivyo, wewe pia umejifunza nini? Kama na wewe pia talent yako kuchora, sasa umejifunza nini kupitia wale watu ambao unaona YouTube?
Sijaishia hapa, na malengo makubwa sana baadaye, na imani itanifikisha mbali. Kwanza kabisa nimejifunza vitu vingi, kucheza na rangi, kucheza na penseli, pia hata kwenye ukuta nilikuwa siwezi kuchora. Lakini baada ya kuangalia vile vitu YouTube na kupekua hivi na hivi na hivi, nimegundua vitu vingi sana.
Hii picha nikiitazama mimi naona na hii nikichukua nikitazama naona kuna utofauti, si ndio?
Yeah.
Unaweza kufahamu ni tofauti gani ambayo labda mimi naugundua kutoka baina ya picha hii na picha hii?
Aha, utofauti huo nimeshaufahamu. Picha hii ilikuwa ni rangi ya normal, rangi ya kawaida tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi nikachora kupitia rangi ile ambayo inaonekana pale kwenye ile picha ya normal.
Sawa. Bwana Alphonce amenijua mimi nilikuwa namaanisha nini. Sio mtamu sana kwenye kuchora, lakini kitu kikiwa kiko tofauti na kuwa nafahamu. So ameona nimefahamu utofauti wa picha hii na utofauti wa picha hii. Yaani ni vimetofautiana kidogo. Kwa hiyo hata kama wewe pia una zile idea kama mimi unaweza ukagundua utofauti wake ni upi. Sasa tukija labda kwenye serikali, unashauri nini serikali?
Unajua katika swala hili la sanaa, Vijana wengi wanakata tamaa kutokana na sapoti inakuwa hamna.
Ndio.
Ili sasa tupate sapoti kubwa, tunahitaji mkono, serikali tuangalie kwa jicho la pili ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Huu ni wimbo mkubwa sana kwa vijana ambao wanajihusisha kwenye vitu kama hivi. Tuwasapoti ili wapate kukizi na kufanikisha yale malengo yao. Alphonce, kuna familia ambazo zipo sasa hivi tunaishi nazo mitaani, tunaziona kwamba wao wakimwona ndugu yao labda ana talent kama hii, huwa hawampi support, wanamvunja nguvu. Huenda hata kama anachora picha mzuri, lakini wao wakamuona hawezi kuchora na hawampi moyo, wanamwambia hajui kuchora. Familia kama hizo wewe huwa unazishauri kitu gani labda?
Unapoona kijana wako ana kipaji kama hiki, usioneshe hali ya kumvunja moyo. Anajua kwamba sanaa ile itamfikisha mbali, na ndio maana anaipenda, anaifanya kwa moyo mmoja. Msapoti.
Kama tuna ndugu zetu ambao wana talent, basi tusiwavunje moyo, tuwape moyo, lakini pia tuwaunge mkono kwa kile kitu ambacho wanachokifanya ili na wao wapate kukizi malengo na vile vitu ambavyo wanavyohitaji katika maisha yao, kwa sababu ukimvunja moyo ana uwezo wa kuacha hiki kitu ambacho anachokifanya sasa hivi na akaenda kujiingiza kwenye makundi mengine ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Alphonce,
Sawa.
unafahamu nini kuhusu neno uzalendo labda?
Mimi naelewa uzalendo kwamba ni kukipenda kitu cha kwako mwenyewe, yaani kwamba nikiwa namaanisha hivi, kitu cha hapa Tanzania. Ukipenda kitu cha hapa Tanzania, basi unaweza kupiga hatua zaidi. Na ndio maana tunaisupport Tanzania ili iweze kufikia malengo fulani kuliko kusupport kitu cha nje. Wasanii wengi wanapokuwa wameenda nchi za nje kule, wanakisahau kitu cha Tanzania. Ni kosa kubwa sana. Support kitu cha Tanzania, huo ndio uzalendo unaotakiwa.
Uzalendo ni kusapoti kitu ambacho kiko kwenye nchi yako. Kama wewe ni raia wa nchi fulani, basi ukisapoti kile kitu ambacho kiko kwenye nchi yako, basi huo ndio uzalendo kama ambavyo anavyosema Alphonce. Matumaini yangu siku nyingine nitakuhitaji na huenda nitakukuta vile ambavyo ulivyokuwa unasema hapa tayari ushafikia hizo level. Kwa hiyo kikubwa nakushukuru sana, lakini pia mbali na kukushukuru, kuna watazamaji ambao wanatuangalia pale wanahitaji kufanya kazi na wewe, labda wangependa kufahamu unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii na namba yako pia ya simu.
Okay, mimi mara nyingi huwa naposti namba zangu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Facebook natumia jina ambalo linajulikana kwa jina la William Alphonce. Na pia kwa upande wa Instagram natumia William Alphonce. Ukitaka kunipata kwa urahisi zaidi, naweza nikataja namba zangu za simu kama ifuatavyo. Namba ya Tigo inapatikana kwa namba inayoanza na 0713 95 35 46. Namba ya Vodacom 07 52 0 60 52.
Hivyo ndio ambavyo anavyopatikana yeye kwenye namba ya simu, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii anapatikana hivyo ambavyo alivyosema. Nilikuwa niko na Alphonce, tumeongea vitu vingi sana. Nadhani kama umeelewa utakuwa umeelewa, na kama si muelewa basi utakuwa haujaelewa, lakini matumaini yangu utakuwa umeelewa. Mimi sina mengi zaidi ya mengi, nikushukuru sana. Kama una maoni na ushauri, tembelea kwenye social network zetu. Facebook utatumia FASDO Youth, Instagram tutatumia FASDO Tanzania, lakini website yetu tutatumia www.fasdo.org. Nikushukuru sana, pia nikutakie siku njema.